Tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 9 2015. Naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, nasema kwamba maadili ya uchaguzi yakiukwa kweupe, Ukawa wakanyegana wenyewe kwa wenyewe. Dodoma, CCM yalalamikia Chadema kwa rafu. Malalamiko rasmi yaliyokwenda NEC ni mawili tu. UDP yanadi sera za CCM, elimu bila ada shilingi milioni 50 kila kijiji mtaa. Cheyo asema wagombea Ukawa hawana uwezo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele asema kwamba Balozi Seif akumbusha wajibu wa viongozi wa dini na vilevile Dr. Shein kuibadilisha Zanzibar kwa maendeleo zaidi, aahidi kupandisha uchumi kutoka asilimia 7.2 hadi asilimia 10 mwaka 2020. Aeleza mipango ya kujenga mazingira ya kuzalisha ajira. Wazanzibari wafafanuliwa utendaji wake uliotukuka. Na vilevile Ahmad Rashid asema tunapinga siasa za chuki. Tanzania Daima, sauti ya watu, siogopi ng'o. Lowassa asema majibu ya Richmond Oktoba 25. Sumaye ahoji kama ni yake kwa nini inalipwa? Watang'oka tu, Ukawa wasema CCM watapelekwa The Hague. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba Magufuli aishika pabaya Ukawa, mgawanyo wa majimbo wazidi kuipasua, Mbowe awaponda vigogo wa vyama rafiki, ajitosa kumtetea Mbatia, adai watashinda kila kona. Sumaye na naye Shaka asema Sumaye ni pwagu, Lowassa ni pwaguzi, afichua siri ya kampeni zake. Gazeti la Majira, Mbowe aivaa serikali NEC. Natambua dhamana nilionayo, asema Magufuli, asema serikali yake itakuwa ni ya mfano. Makada CCM wamlipua Maalim Seif. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, Ukawa kususia uchaguzi mkuu, wataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC itoe tamko la karipio la haraka. Zitto aibana CCM kuhusu ufisadi. Tuangalie gazeti la Mtanzania, siri za kumkabili Lowassa za vuja. Mbowe asema CCM imejiandaa kukataa kukabidhi madaraka, ashtaki NEC. Na sasa tugeukie katika magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza gazeti la The Guardian na linasema kwamba kampeni mapenzi ya jinsia moja au ushoga yawa biashara kubwa nchini Tanzania. Na vilevile kutokana na matokeo ya kuvamiwa kwa vituo vya polisi, jeshi la polisi lapeleka elimu ya mbinu za kujihami kwa raia. Tuangalie gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba serikali ya Ujerumani yatoa euro 195 kusaidia taasisi inayoshughulika na matatizo ya afya kidunia ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wake Rais Jakaya Kikwete. Kwa sasa vyombo vya habari vyaaswa kuzingatia maadili ya kazi zao, hususan katika kuripoti habari za uchaguzi. Na vilevile vyama vinavyounda vyama Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa bado si salama. Tuangalie kwa upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sunday News nasema kwamba ligi kuu Yanga yaendeleza ushindi kwa kufunga JKT Ruvu ni katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Diego Costa asema Wenger asema Diego Costa alitakiwa kupata kadi mbili nyekundu. Na vile vile wilaya ya Bagamoyo kuwa mwenyeji wa tamasha la sanaa na utamaduni kwa mwaka huu. Tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo unasema kwamba Yanga yaiadhibu JKT Ruvu, Simba kuwa mwenyeji wa Kagera Sugar. Gazeti la Mtanzania, Yanga haikamatiki yairarua JKT Ruvu bao 4-1, yaendelea na Simba Pemba. Mgambo JKT Prisons Stand United ni vicheko tu. Gazeti la Nipashe, Yanga yatuma salamu Simba. Mabao pekee la JKT Ruvu lilifungwa katika dakika 49 na Ismail Aziz ambaye aliwahi mpira. Simba kuivaa Kagera Sugar bila mgosi. Arsenal pungufu ya zama darajani. Gazeti la Majira, Simba yaingia mzigoni tena leo. Yanga Inachapa tu. Tuangalie gazeti la Mzalendo, nasema kwamba Yanga imejipanga yaipigisha kwata JKT Ruvu Taifa, Simba kuivaa Kagera Sugar leo. Gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba mapro waitika Yanga ni ngoma Kamusoko na Tambwe katika gwaride la kuinua JKT Ruvu. Na vilevile gazeti la Zanzibar Leo nalo nasema kwamba ZFA mambo mabaya, pingamizi zake mahakamani zakataliwa, mahakama kuu yaipa ruksa dola kushtaki, Yanga yaendeleza dozi kwa JKT Ruvu. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaitishia nyau Simba, Simba Kagera hapatoshi. Taifa Leo nipata shika ngo kuchanika. Tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Unaanza na gazeti la Sports Leo na linasema hapa Simba kazi tu, asema Kiza Tambwe Ngoma wanatisha Yanga, waongoza mauaji ya JKT Ruvu, watuma salamu Simba. Tugeuzie kurasa za nyuma, nasema kwamba Chelsea yaibamiza Arsenal na vilevile Benzema aipaisha Real Madrid. Gazeti la The Sports ukurasa wa mbele, Yanga utaipenda, mitandao ya kijamii ya mkera Padukone na vilevile ZFA majangani, pingamizi zake mahakamani za tupwa, mahakama kuu yaipa meno dola kuishtaki. Kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba anaweza nyota wa zamani wa Manchester United Ruud Nistelrooy amesisitiza kuwa chipukizi Anthony Martial atapendeza kuongoza mashambulizi. Tuangalie gazeti la Paa la Sports Starehe ukurasa wa mbele, Simba yachemsha supu ya mawe. Yanga walete Simba SC walete wachezaji wa pia makubwa JKT Ruvu, huruma inatia huruma, ni baada ya kupata kichapo hapo jana. Kurasa za nyuma gazeti linasema kwamba Benitez amuonya Ronaldo. Tuhitimishe kwa kuangalia gazeti la Dimba ukurasa wa mbele linasema kwamba Yanga spidi 180 na Tambwe Ngoma watuma salamu Msimbazi waifanyia mauaji JKT Ruvu Taifa, na vilevile Kagera Sugar watafute pa kutokea yasema Simba. Samatta atimka TP Mazembe. Tuhitimishe kwa kuangalia kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba wameibomoa. Ferguson awashukia Moyes, Van Gaal adai wamemharibia kikosi chake. Dr Eva avuruga ushindi wa Chelsea kwa Arsenal.